Mliona pale Nakuru mtoto mdogo sana, hii tunaita Gen Alpha, akiimbia rais shairi. Kaambia rais, kina Sonko, kina nani wamekusaidia, usiwasaliti kwa sababu Mungu halali. Sasa hiyo ndio maana ya Mungu halali. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea na utapeli na kujifanya wajuaji, na tukitafuta nchi tulikuwa watu wengi pamoja. Sasa mumeingia State House kina Faruk, mna block kila mtu kwa rais, mpaka rais mmoja apigie mtu simu amwite ndio watu wapange. Kwa hivyo this is a very good lesson. Personally, I'm very happy with what Gen Zs are doing. Very, very happy. Hata kama niko kwa serikali, I'm very happy. We were waiting for this moment because this is the end of conmanship in this government. Kwa hivyo nafikiri rais anasikia, kwa sababu I tweeted 2 days ago nikamwambia rais, wewe ulibeba Biblia, wewe ni rais wa kila mtu, hiyo bill return it to the sender. Akairegesha. Na isitoshe watoto wetu wengi wameuawa, wengine wako na bullet wounds kwa hospitali.
Then I'll open up those who may have gifts to
Tunaomba serikali iingilie, ihakikishe hii mili inazikwa, hizi bill zinalipwa. Hanifa has done a very good job. Tumeona alifanya online harambee, waka raise a lot of money. That is a very good job. But serikali should also play part yake. Na tunasema whether kutakuwa na maandamano mengine, tuna condemn the killings of our children, the children of this land of Kenya. Hatutaki kusikia kama ni lazima wapige risasi, then let them look for rubber bullets. Worldwide demonstrators wanakuwa dispersed na rubber bullets, not live bullets. Na kuna mpaka wasichana wanauawa wadogo, underage wanauawa. This is very wrong. Na wale wanadhani ni wajuaji, wajue ICC itawabeba peke yao. Hii kitu ili happen Sudan. Where is Al-Bashir today? Al-Bashir is in prison. Watu wali demonstrate because ya tax ya mkate in Sudan. Na revolution ikakuja na rais akawekwa ndani, ako Hague. Bemba ama Bemba yule wa Congo aliwekwa ndani, amefanya appeal United Nations Council, Security Council imetupilia appeal yake mbali, ako jela. Kwa hivyo tafadhalini polisi, nyinyi marafiki zangu tunawapenda, kina Koome, kina Bungei, instruct your officers kama lazima wa disperse crowd, then let them use live bullets, ama hata hiyo maji badala ya kupiga, I mean let them use rubber bullets. I'm sorry, let me correct myself there. Let them use rubber bullets instead of using live bullets kwa hawa watoto. It is very bad, it is uncalled for. Now we are condemning what the police are doing, na hiyo haimaanishi ati tutarudi nyuma. Hapana, Gen Z wamekomboa watu wengi kwa hili taifa la Kenya. So going forward, rais kaa chini, angalia mahali makosa yalikuwa, hiyo matapeli yako yote fukuza, kuanzia huyo Faruk Kibet, huyo mjuaje conman, toa hiyo watu yote. Thank you very much.
Wacha tuongeze.
Way you can unleash the military to kids, to children. It is uncalled for. That is very, very wrong. I don't know who is misleading the government. That one is uncalled for. It is very wrong. You don't unleash military to kids. Yeah, hii ni watoto wadogo, Gen Zs. That is very, very wrong. I think hiyo kitu ikuwa rescinded.